Kusema sana kwa sababu sikuwepo, lakini mchezo wa kwanza Simba alipata ushindi wa mabao 2-1, na huu mchezo mwingine
Hapo kwenye touchline alikuwa ni Fadlu Davids.
Wakati ule no, si mchezo wa kirafiki huu.
Au ni okay.
Hii huu wa kirafiki nasemea, alikuwepo meneja Pantev, na leo pia alikuwepo meneja Pantev pia leo alikuwepo, na ni chuma 4 zimelia kwa upande wa Al Hilal, Simba wakiwa wamefungwa, na bao pekee la Simba limefungwa na Elie Mpanzu.
Okay. Ah, meneja. Okay. Kibisawala.
Ehe, ukiangalia kwa namna ambavyo michezo hii imechezwa na mingine, bado kama kwenye safu ya ulinzi ya Simba hakujatengamaa. Unaweza kusema hivyo?
Ano, kwa hivi karibuni baada ya kabla ya Fadlu hajaondoka. Sasa tuanzie hapo. Ilikuwa inaonekana kama partnership ya masenta back tayari ishafahamika. Kama unakumbuka ulikuwa unamuona Shamu pamoja na Rushine. Nadhani ndio watu ambao wamecheza mechi nyingi pia. Kwa hiyo ni combination ambayo ilikuwa inaonekana tayari ilisha crack. Kocha kaondoka, amekuja kocha mpya. Pia kuna moment ulikuwa unamuona Abdulrazak Hamza anacheza kwenye ile eneo, baadaye alikuja akaumia, hakuendelea tena na mechi. But sasa hivi unaangalia kuna watu wanatamani kuangalia ingizo jipya la Nangu pia acheze kwenye lile eneo, but ni mapema sana kuanza kujudge. Hata mimi kuzungumza kuhusiana na hizo goals 4 leo wala sio story. Yani magoli 4 kwenye front match is not a story. Hata ingetokea wamefungwa kwenye competition game, kwangu mimi sio story. Yani sijustify kwamba kufungwa goli 4 ni kitu kizuri, kwa sababu Ferguson aliwahi kuzungumza once a match always a match. Unaelewa? Yani hatuchezi pale tukawa tuna intention kwamba ni friend match. No, tuna mantiki ya kucheza mechi ya kirafiki, manake pia walimu hawezi kuona yani timu yangu inacheza vipi, sehemu gani haiko sawa. Mind you kwamba huyu kocha mpya meneja hajawahi kuiona timu yake ikiwa inacheza, na yeye ndo tumeambiwa ni mtu ambaye atakuwa anasimamia shughuli zote za kiuchezaji. Unaelewa?
Za kiufundi.
Yes, yeye ndo ataamua timu yangu inacheza vipi. Kwa hiyo nawezaje kuiona timu yangu inacheza vipi? Sitaki kwenda kujaribu kwenye mechi ya competitive game, maybe kwenye Champions League au kwenye ligi ambako sitakiwi kupoteza alama. Kwa hiyo kitu pekee na muda sina, nahitaji kuwajaribu hawa watu wangu kwenye michezo ya Yes, kama hivi.
Ya kirafiki.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kufanya tafiti kujua timu yake inachezaje, kujua ubora wa mchezaji mmoja mmoja uko wapi, ili nitengeneze timu yangu inatakiwa nifanye vipi. Kwa hiyo kupoteza leo kutamfanya ajue timu yake wapi kuna madhaifu na wapi kuko imara. Next time akija kucheza kwenye ligi atakuwa tayari alishaboresha kwenye kile ambacho alikuwa anakitarajia. Ingawa hata hiyo pia issue haiwezi kuchukua siku moja au siku mbili. Yaani mimi hata ikitokea kwenye ligi akawa amepoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili, kwangu mimi haiwezi kuwa story, kwa sababu najua ndo mpira unavyokuwa na watu wanatengeneza timu kwa namna hiyo. Unatarajia kocha mpya aweze kukliki kwa haraka haraka, tena ana manage wachezaji waliokuwa wengi na wametoka kufundishwa na kocha mwingine. Kwa hiyo it takes time. Leo
Kwa hiyo kwa kusema hivyo maanake ni kwamba wanasimba wanapaswa kuwa wavumilivu kwa chochote ambacho kinatokea mbele ya meneja.
hata wasipopata ubingwa. Hata wasipobeba ubingwa, naamini kiwa mashabiki wa Simba na wanachama ni kuona timu yao inabeba ubingwa, lakini timu kubwa huwa inajengwa. Timu kubwa huwa kwenye mafanikio haitokei tu kama chafya kwamba umekaa tu na hili wala lile, tena sehemu nyingine umejificha, lakini yenyewe inakuchaficha hapo, watu wanajua kwamba huyu mtu yuko hapa. Kwa hiyo mpira unahitaji time, unaelewa? Mimi nitakutolea scenario ndogo hapa, Jessica Mhagama. Wakati Pep Guardiola anahitajika na Manchester City, ilikuwa ni moment yeye bado yuko Barcelona, unanielewa? Akiwa Barcelona aliwaambia kwamba sihitaji kuja Manchester City sasa hivi. Akaondoka, alienda wapi? Alienda Bayern Munchen, na aliwaambia kwamba ili niweze kuja huko kuna vitu natakiwa tuje tuvifanye, then vikishakamilika mimi ndo nitakuja.
Nitakuja sasa.
Walimuuliza unahitaji nini? Akamwambia kitu cha kwanza nahitaji kuwa na benchi la ufundi la kwangu mimi mwenyewe, lakini pia nahitaji kuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye nitafanya naye mimi kazi. This time yeye atakuja huko, mimi nitaenda zangu Bayern. Unanielewa? Kwa hiyo alivyoondoka yule bwana Sheikh alienda kuchora mfumo wa namna gani timu ya Pep Guardiola inatakiwa kuwa.
Inataka iwe.
Unanielewa? Na hiyo ilikuwa ni Marekani walivyokutana, wakawa wanajadiliana, wakafanya makubaliano. Pep Guardiola anaondoka Barca, anaenda Bayern Munchen, anaenda kuifundisha. Wakati huo Sheikh tayari kashafika pale, na moja ya vitu ambavyo aliwaambia kwamba anahitaji tutengeneze project kwenye mazingira matatu. Mazingira ya kwanza, tutengeneze wachezaji wa kwetu.
Kwa maana ya academy tuwa develop wachezaji na kuwapandisha kwenye timu yetu. Lakini kitu cha pili, nahitaji kuwauza wachezaji wakongwe ambao walikaa hapa. Kitu cha tatu, nahitaji kufanya signing za wachezaji wakubwa kuja kwenye timu. Unanielewa? Ni program tatu ambazo zinatakiwa kutiki na walimkubalia. Alichokifanya Pep Guardiola baada ya kumalizana na Bayern Munich, alienda Manchester City. Aliuza wachezaji wengi, akina Yaya Toure alikuwepo, akina Otamendi baadaye alikuja akaondoka, baadaye akina Aguero alikuja akaondoka kwamba hawezi kufanya naye kazi. And then akawasajili wachezaji wengine hao akina Kevin De Bruyne, wachezaji wengi, na pia akawapandisha wale wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kupanda kutoka kwenye timu B kuja kwenye timu A.
Na naona kabisa kwamba Pep ni moja kati ya watu ambao wanaamini sana kwenye vijana.
Unanielewa sasa eh? Au utakuja kuniambia wakina Cole Palmer, utakuja kuniambia kina Alvarez hawa sasa hivi. Kwa hiyo alitengeneza ile program na pia akagenerate pesa kutoka kwa wachezaji ambao wanawatengeneza.
Sasa Ashraf, hapo una connect vipi huku?
So
Kwa sababu wale wenzetu wana uwezo wa kukaa chini kupanga hiyo mipango, kuvumilia, tofauti na huku kwetu.
Ndo nakuja. Si unajua hii tabia inatakiwa kufikia ukomo, na tuko hapa kuzungumza, yani kuambia watu kwamba hayo mafanikio ambayo watu wanayaona yanakuja kwa project. Kitu kimoja kuhusu mpira huwa kuhusu mpira. Ni Sir Alex Ferguson anazungumza akiwa anawaambia wanafunzi wa chuo kimoja kwamba kitu kimoja kuhusu mpira huwa kihusu mpira kabisa, Jessica. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ni sawa tu hapa kitu kimoja kuhusu Joga Bonito akihusu Joga Bonito. Kwamba watu wanaona hapa Joga Bonito ndani ya lisali moja, lakini kuna maandalizi makubwa yanafanyika huko na kuna watu wengine wanashiriki maandalizi ya kipindi lakini hawasikiki on air. Unanielewa? Kwa hiyo kwenye mpira pia kuna kuwa na mipango mikakati ambayo watu wanaitekeleza. Mfano hii project ya kwa nini nilikuwa nataka nimekupa hii story ya Sheikh na Pep Guardiola. Baada ya kuona kwamba Pep Guardiola sasa hivi anafaa kwenda Man City, alistruggle msimu mmoja, msimu wa pili alianza kudominate Premier League. Takriban miaka 4 anachukua ubingwa.
Mfululizo back to back.
Unanielewa? Kwa nini ilitokea ni overnight?
Hapana.
Umeona namna ambavyo mchakato, unaona hiyo mipango eh?
Ni mipango ya muda mrefu.
Jurgen Klopp aliomba miaka 3, akaanza kutengeneza kikosi, akasajili wachezaji na timu ikaja kuwa tishio. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanatukumbusha kwamba mchakato wa mafanikio kwenye timu sio issue ya siku moja kama ambavyo watu wanaamini au mashabiki namna ambavyo wanafanyaje wanataka. Tukiupenda mpira, tukauelewa mpira kabla ya kuanza kupenda hivi vilabu, kuna vitu tutavielewa.
Mimi kuna muda sasa naona.
Pointi yangu ya msingi, Jessica, pointi yangu ya msingi, huyu kocha wanatakiwa wampe time. Yaani waamini kwamba huyu kocha
Sasa Ashraf, hapo ndo unapofeli wewe. Kwa sababu wewe ndo unapofeli kwa sababu hilo swala la kusema kupeana timu, kupeana muda sijui hapa Tanzania ni haiwezekani, wameshindwa kufanya hivyo.
mimi Sasa kwani ni issue ya kikatiba kwamba no, sasa no.
Ndio wameshindwa sasa, kwa sababu kwani mara ngapi wanakuja makocha wangapi na inashindikana kufanyika hivyo?
No, that is fine. Unanielewa? Hizo ni perception za viongozi.
Watu wanataka matokeo, ndio hao viongozi ambao nawazungumzia.
Jessica. Sasa Jessica, mimi na wewe hapa sio viongozi wa hizo timu, si ndio? Sisi tuko hapa kuzungumza reality ya football, si ndio? Yaani tunazungumzia kwamba mpira unatakiwa kuwa vipi. Na tusipozungumza hapa, okay, let's say mimi ndo nije nizungumze hapa kwenye mic kwamba kocha hatakiwi kupewa muda.
Ni kweli
You see?
haiwezekani, lakini sasa
Mimi nitazungumza namna ambavyo mpira unatakiwa kuwa. Kama watu wanachukua it is okay, wasipochukua it is okay, lakini mafanikio ya kwenye mpira, Jessica, ni kama tu mafanikio yako wewe. Kwani wewe mpaka umefika hapa, wewe ulizaliwa tu kaja crown?
hapana.
Wewe umepita media nyingi nyingi, umestruggle mpaka leo umefika kwenye peak yako, unaelewa? Sasa hivi watu wanakusikiliza, watu wanakuelewa kwa sababu hapa kulikuwa na time ambayo wewe ulijivumilia wewe mwenyewe.
Of course.
Maana yake kama ungejikatia tamaa, ungejifukuza wewe mwenyewe, ungesema hii kazi mimi bwana mimi naachana nayo. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye kila mpango unaoona umekamilika, kulikuwa na maanguko mengi huko nyuma. Sijui unaelewa? Kwenye kila mpango wote ambao unaona umekamilika, kulikuwa na maanguko mengi hapo nyuma. Sasa watu
Sasa maanguko kama Simba imeshapitia maanguko misimu minne mfululizo hawajapata ubingwa. Ndio hicho ambacho kinawaumiza akili mpaka hivi sasa.
walikuwa na kocha huyu. No, sasa unajua mpira huko hivyo. Sasa wana miaka mingapi hajachukua ubingwa?
4.